Kampuni ya ulinzi ya GSK Security Services yenye makao makuu jijini Dodoma imewataka wamiliki wa makampuni ya ulinzi nchini Tanzania kuhakikisha wanazingatia kikamilifu sheria na taratibu za usalama ikiwemo kusalimisha silaha za moto walizonazo kinyume cha sheria kwa Jeshi la Polisi. Akizungumza na Washindi Media, Mkurugenzi wa GSK Security Services Goodluck Sadick Kinyero amesema kumekuwa na baadhi ya makampuni yanayohazimisha silaha kwa makampuni mengine badala ya kuzisalimisha, kitendo ambacho kinyume cha sheria na kinaweza kuhatarisha usalama wa raia.
Kwa majina naitwa Goodluck Kinyero, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi inaitwa GSK Security Services. GSK Security Services imetokana na majina yangu. Mimi naitwa Goodluck, wamechukua G, S, jina langu la pili ni Sadiki, na Kinyero wamechukua K, ndio ikapatikana jina la GSK. Kampuni yetu tumeianzisha mwaka 22 tarehe 31 mwezi wa 6. Makao makuu yetu ya kampuni ni hapa Dodoma. Tunajihusisha na shughuli za ulinzi. Kupitia sheria ya mwaka 2022 ya makampuni ya ulinzi, sisi tumesajili kampuni yetu ya ulinzi kwa kufuata taratibu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malengo yetu kusajili kampuni ya ulinzi ni kutoa ajira au fursa kwa vijana wenzetu walioko mtaani, ni sehemu ya ajira kama zilivyo ajira zingine. Tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana mpaka sasa takriban 130 walioko kwenye mikoa mbalimbali ikiwa mkoa wa Dodoma, Tabora, Manyara na kule Arusha. Sisi kama kampuni ya ulinzi tunatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye uraia wa Kitanzania, cha kwanza. Lakini cha pili, tunatoa ajira kwa vijana waliopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, Mgambo, hao ndio tunaofanya nao kazi. Pia kigezo kingine mojawapo tunachokiangalia ni kuhakikisha umri kwanza. Sisi tuko tofauti kidogo na makampuni mengine. Makampuni mengine wao wanachukua wazee wanafanya nao kazi ya ulinzi. Sasa sisi ni kampuni mpya ya kisasa, kwa hiyo tunatoa huduma ya ulinzi kwa kuzingatia ufanisi mzuri wa kazi zetu. Ndio maana tuna kauli mbiu yetu inayosema kwa usalama wa mali zako, karibu tukuhudumie. Kampuni yetu ya GSK Security Services ina matawi mikoa yote nchini Tanzania. Tunatoa huduma ya ulinzi kwa watu binafsi, kwenye taasisi zote za kiserikali, kwenye mashirika. Karibuni sana tuwahudumie. Kwa kutambua ushirikiano tunaopata kwa wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi, tunapata ushirikiano wa kutosha, kwani sisi ndo walezi wetu hawa, tunawategemea kwenye kutushauri, na pale tunapokwama wao wanakuwa mstari wa mbele kuweza kutusaidia. Tunatoa wito kwenye makampuni ya wenzetu, hususan sisi ambao tupo kwenye tasnia ya ulinzi, kuhakikisha tunafuata zile sheria za ulinzi ili tuweze kufanya kazi vizuri bila kikwazo chochote. Lakini pia tunawasihi wale wenzetu ambao wenye makampuni ya ulinzi wanaona sasa wameshindwa kuendelea nayo hayo makampuni, hususan wengine wanatumia silaha za moto, hizo silaha waweze kuzisalimisha kwenye mamlaka husika, hususan Jeshi la Polisi, lakini sio kuazimisha silaha. Kuna kampuni zingine unakuta wao sasa wana zile silaha ambazo hawazifanyii kazi au kampuni ile imekufa, mtu anaamua kuazimisha zile silaha kwa watu wengine. Hicho kitendo sisi kama GSK Security hatuna hicho kitendo, na pia tunakikemea kwa ukali sana, na pia tunawashauri wenzetu waachane na hiyo tabia. Wito wetu sisi kama GSK tunawashauri wamiliki wa makampuni ya ulinzi ambao wameshindwa kuendeleza makampuni yao kufata maelekezo ya serikali kupitia Jeshi la Polisi.
Kusalimisha silaha walizokuwa wakizitumia kinyume na sheria. Hususani wenzetu Jeshi la Polisi wametoa maelekezo silaha hizo zisalimishwe kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Bila kufanya hivyo, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Sisi kama GSK Security Services, kwa kutambua kuwa Jeshi la Polisi haliwezi kufanya kazi peke yake ya ulinzi wa raia na mali zake, ndiyo maana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia makao makuu ya Jeshi la Polisi ikatoa kibali cha kusajili makampuni ya ulinzi. Hivyo pia sisi kama GSK tumechangia kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania ili kulinda usalama wa raia na mali zao. Hivyo pia tunawaomba wenye makampuni mengine waweze kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha tunazuia, kupunguza au kumaliza kabisa uhalifu.
Mkurugenzi huyo alishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jeshi la Polisi kwa ushirikiano unaoendelea, akibainisha kwamba ulinzi wa raia na mali zao hauwezi kufanikishwa bila mshikamano wa karibu kati ya makampuni binafsi na vyombo vya dola. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.